Hakuna. Mjukuu wake yeye na mjukuu ile audio nasema, babu amenishika maziwa, babu amenishika maziwa, ambia maziwa na chuchu hizo. Maziwa wewe na maziwa hizo chuchu hizo. Kwa hiyo tulikuwa tunasikia tu kwenye radio, kwenye tepu, lakini tulikuwa tunapata, tunafarijika, tuna enjoy.
Na mkiwa Kaole, marehemu mkiwa mnafanya naye kazi, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Marehemu Kaole pale amekuja, mimi amenikuta pale. Alipokuja pale, unajua mimi nilishawahi kumsikia kwenye radio. Kwa hiyo alivyoingia kwenye TV pia nikawa nafurahi sana kwa sababu aliingia na staili yake ya kutembea na rungu. Kwa hiyo alikuwa anakwenda vizuri, anapambana vizuri, yuko shupavu, ana punch ya kuongea, anaweza, ana ubunifu. Ni mtu mwenye maono kwenye sanaa pia, fresh kabisa.
Na taarifa ya msiba Bambo, wewe ilikufikiaje? Na kama ilikufikia za uhakika kabisa, nini ambacho kimesababisha kukatisha uhai wake?
Mimi msiba umeupata taarifa nikiwa studio huko Madafu. Nilikuwa naimba nyimbo ya Mama Samia hii. Ghafla nikapigiwa simu na Mtanga kupata hizi habari. Basi moja kwa moja nikasema bwana, itabidi nijitahidi na mimi nijumuike, tuwepo wote katika swala. Swala hili ni wote. Hakuna kuachana, umri wenyewe unakwenda huu. Tukamatane bega kwa bega, tusitengane.
Na una neno gani la kuzungumza kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi hapa kuhusiana na huu msiba?
Ni kwamba kwa kweli pengo lake sijakaa kusikia sikia basi staili fulani mtu fulani labda ataweza kuliendeleza sanaa yake, bado kidogo kuna changamoto. Kwa hiyo naomba hata wale wasanii wanaokuja sasa hivi upcoming wajaribu kujaribu kufuata nyendo zake, kwamba mmoja atokee mmoja aicheze kama pembe, ili tusipoteze aina yake ya participant, yani ya ushiriki wake katika sanaa.
Kama itatokea na kutakuwa hakuna shido kabisa kwa familia na hakuna shido kwa mashabiki, wakasema ili lungu tunakukabidhi Bambo uweze kutoa umrithishe mmoja kati ya wasanii ili liendelee kuonekana kwenye sanaa ya comedy hapa nchini Tanzania, unadhani ni msanii gani anaweza akakabidhiwa na ikawa hakuna shido kabisa akiwa na hilo lungu la marehemu?
Hapo kuna shida. Kuna shida kwa sababu uwezo ukapigwa singi huku umeshika lungu. Ni wachache sana kuvumilia. Hii lazima msambatishe mtu ubongo. Na lungu lake ni kubwa kama dafu. Ni kubwa kwa kupiga moja lile inaweza leo ikaacha mwili. Kwa hiyo anatakiwa apatikane mtu mwenye ustahimilivu kama yeye. Anapigwa makofi na mwanamke ampigi na lungu. Anakimbia, anakimbia ukalishika lungu lake. Lungu ilikuwa kama tu fashion.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ile rungu lake pia lilikuwa linatoa message kubwa kwamba unaweza ukawa na silaha lakini usiitumie.
Yaani maana yake cheo sio zamana. Usitumie cheo chako kuwaonea wengine. Ndio maana yake message yake.
Na hii alisha kushirikisha kwa kuambia kwamba maana ya hili rungu linawakilisha hichi.
Ya, ashaniambia, nishamuuliza mara nyingi tu. Mara nyingi sana kwa sababu nilikuwa namuuliza mbona naona kama wakati mwingine unakuwa mzigo, unaenda mkoani una baba bibi bebe nguo zako chache, ukiliweka lenyewe linatokea shingo juu. Akanambia hii mimi inanisaidia kwa sababu ndio message yangu. Hii ina maana cheo ni zamana. Umesikia hata siku moja nimepiga mtu na lungu hamna. Yeah.
Kuna shido.
Hakuna shida.
Maisha yanaendaje?
Hivyo hivyo mboli mboli tu. Maisha naenda hivyo hivyo, tuombeeni kila la heri. Maisha yenyewe siku hizi ndio hivyo, lakini mafupi.
Leo tuzike, mimi nitakutafuta Bambo. Wewe unajua mimi na wewe tulivyo karibu, bombi nyumbi ukisikia kwa kuliko umefika mferanyeni.
Ujue umefika. Nyumbi bombi, yani nyumba hii bomba hili. Ndio maana kusikia nyumbi bombi, maana nyumba hii bomba hili.
Kuna shido?
Hakuna shida.
Basi twende tukazike.
Asante Global TV.
Bana, asante.
Usisahau kusubscribe Global TV kama folder. Asante.
Bana huyo.
Dunia hatuko naye tena duniani baada ya.